Moja ya mambo waliwahi kuruka ukuta, yeye na kundi la wenzake, wakenda huko mtaani kwenda kuangalia mpira. Mimi nilizungumza juzi nikasema watu hawa hawastahiki kujibiwa, kwa sababu nikataja historia fupi tu ya baadhi yao ambao wamepita hapa wakapata malezi hapa katika markazi hii, alafu wakatoka wakawa wanajikweza, wanajisifu, wakajinyanyua kwamba hapa wao walikuwa ni watu bora, watu wa daraja ya juu kabisa, yani wanazungumza khilafu waqi, wakawa wanajisifu hivyo. Nikasema hapana, hili si kweli, huku ni kutaka kujitangaza tu. Huyu anasema hivi leo, nasema kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almutashabbi' bima lam yu'ta, ni mtu anayejishibisha kwa kitu ambacho hakupewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliye hivyo kalabisi thiyabai zur, ni kama mtu aliyevaa nguo mbili feki, mtu anayejikweza kwa jambo ambalo hana. Mimi nilikuwa hivi, mimi, alafu kumbe hayuko hivyo, au mimi nina hiki, mimi kwetu tajiri, kumbe maskini. Huyu ni sawa na mtu anayevaa nguo mbili feki, nguo za uongo. Sasa ukiwa umevaa nguo za uongo, wajidanganya kama umevaa nguo, alafu wapita mbele za watu, si watu watakuona ukuchi bila shaka. Sasa nikataja katika akhlaq zao, watu hao walikuwa ni wakorofi, na vijana wengi waliokuwepo hapa katika markazi hii wanafahamu, kwa sababu tunafahamiana, wanaishi pamoja. Huyu anayezungumza akajikweza hivyo, aliponia chupuchupu siku moja, si mara moja, aliwahi kuona chupuchupu kufukuzwa kwa sababu ya suul khuluq, tabia mbaya. Katika moja ya mambo waliwahi kuruka ukuta, yeye na kundi la wenzake, wakenda huko mtaani kwenda kuangalia mpira, jambo ambalo sisi hapa tulipiga vita kwamba hakuna mambo haya na ushabiki wa mpira. Sasa ule mpira ulikuwa umemkaa kwenye moyo wake, wakaruka ukuta yeye na kundi la wenzake. Hao wengine haina haja kuwataja, tutastiri huyu huyu mmoja tu, huku na huku, huku na huku, lakini kwa sababu ya wengine ambao walikuwa wanaonekana kidogo wana akhlaqi nzuri, hawana matatizo, akaona basi tukimfukuza huu, tukiwafukuza wote hawa itakuwa wameingia kwenye matatizo, na hili ni kosa lao la kwanza. Na tukisema tumfukuza huyu peke yake kwa kosa waliofanya yote wote wamefanya, itakuwa kama kuna basi hawa wasitoke msikitini. Na hii ndio adhabu yetu, au ndio mara nyingi tunatumia hivi kwa watu wakorofi. Kuna watu mpaka leo hapa wamezuiliwa watoke msikitini, lakini ukiangalia mara nyingi ni watu wale wakorofi wasioelewa, wenye tabia chafu. Sasa huyo shekhe mkubwa mwenye makana kubwa aliwahi kupatwa na jambo hilo. Sasa mtu kama huyu si wa kumzungumza kwamba wajibishana naye. Na hapa aliwahi kuwa imamu msikitini, kwa sababu masha Allah ana sauti nzuri, ikawa siku nyingine apishwa aswalishe, lakini kwa sababu ya utovu wa adabu, siku moja baada ya kuswalisha tu, alahi Abu Ismail akamwambia jazakallahu khairan, umetuswalisha hapa lakini tutakuchapa leo. Baada ya swala imamu akamtia mboko. Sasa yeye aulize tu ni kwa sababu gani atiwa bakora baada ya yeye imamu. Imamu ni mtu muhtaram, lahu makana fi almujtama, lakini kwa sababu yeye ni mtu hachukuliki, lakini mwenyewe akipita huko nje ajisifu, mimi nilikuwa mtu mkubwa pale, sisi tulikuwa watu maalum, tupelekwa maktaba. Maanake pale maktaba kwangu katika durusi zangu, darasa za wanawake zafanyika pale, za watu wa mustawa watatu, watu wanakuja pale. Tumefungua milango yetu kwa ajili ya kutoa elimu, si kwa maana kwamba kuna watu maalum. Nikayazungumza. Kwa hiyo watu kama hawa kwa manzila mlionao kina Alakh Abu Ayman, ikhwa kina Abu Zakaria, si watu wa kubishana nao, ni kuachana nao, msiwajibu hawa wanatafuta umashuhuri kupitia migongo yenu. Msiwajibu, wakaeni kimya. Hawa si watu kuzungumza nao. Kina Habibu, kina mtu wazungumza wasomeshe mara saba haelewi, alafu leo kawa aelewa kweli kweli. Haya si maajabu. Sasa mtu kama huyu utaanza kubishana naye? Hawa watafuta namna ya kutaka Masha Allah, siwezi kuvunja kadri yake, lakini alikuwa ajitahidi katika Qur'an. Katika Qur'an, na alikuwa ni mwalimu nani, al-Akh Habib alikuwa ni mwalimu katika halakati za Qur'an. Lakini tunazungumza Qur'an ni kitu kingine, mtu kuhifadhi na kuwa na maalumati na elimu kitu kingine. Kwa hiyo hatuzungumzi hivi izdira na mengine. Ninachohusia mimi na wahusia ndugu zangu, hawa watu wasiwashughulishe, na njia nzuri zaidi ni msiwasikilize basi, kwa sababu ukisikiliza ile makosa yako mengi, wapata hamu ya kutaka kumjibu. Kuna mmoja sisi tulimnyamazia, alianza kuzungumza hivi juzi juzi, akiitwa Abu Muawiya, na mwenzake mmoja akiitwa Mazinge au Muhammad Quraish, ni kijana ambaye ana asili ya Uganda. Sizungumzi kama anavyozungumza yule kijana akamtweza yule ndugu yetu kwamba Mrundi tu, Mrundi. Anazungumza katika kutaja kwamba huyu ni mtu kutoka mahali fulani, Alakhi Mazinge. Ukisoma maelezo yao na maneno yao, mimi nilimsikiza kidogo yule Hassan Awad, kwa sababu nilizungumza Hassan Awad ni mtu maftuni na nina mambo mengi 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 ya kimuamala na watu na nini, namna alivyo. Yani nikianza kuzungumza adhkuru ujarahu wa bujarahu, kwa namna ninavyofahamu, kwa habari ambazo kwa vile tulivyotaamali, kwa sababu moja katika sifa yake kubwa kabisa ni kadhib, ambayo mwenyewe anasema mimi sijui kama nitaweza kuacha uongo, naona uongo mimi nimeurithi kutoka kwa mamangu. Simenielewa? Sasa mtu kama huyu alipozungumza, sisi tukakaa kimya, apiga simu kwa watu, auliza vipi huko, hajajibu. Yeye anataka watu ajue kwamba sema mapambano yameanza sasa. Mimi nilisikiza robo tu, kijirobo tu cha maneno yake ile ya kwanza tu, nikajisikia hamu kama nataka kumjibu kwa sababu ya kadhib na akhta. Nikasema sisikilize tena, nikazima. Sijasikiliza nyingine yoyote zaidi ya hiyo, kidogo tu. Akhta katika tafsiri za aya kwa uongo tu. Nakumbuka katika maneno aliyozungumza, alikuwa anazungumza anasema zalla tu ya lisani za kujitokeza katika aya, kwa mfano hilo lipo, hata sisi tutekeleza, huwezi kumfatiliza sana mtu, lakini pia hilo lilikuwa limedhihiri. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfiru. Nikaona sasa hapo nukta ya kwanza, lakini haja tuiache. Lakini alinishangaza alipotafsiri aya wa in minkum illa waridhuha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Akazungumzia masala ya sirat kwamba wanadharu adh-dhalimina fiha, akasema tutawaacha waliodhulumu kwenye hiyo sirat. Katika moja ya kauli za wanachuoni akasema hivi. Tayib, mwanachuoni gani aliyesema kwamba fiha ni katika sirat, alafu sirat yasema fiha, lakini akaegemeza kwamba katika moja ya kauli za wanachuoni, nikajua ndio ile ule uongo wake alikuwa akizungumza, kumbe azungumza uongo mpaka katika aya. Mimi nikasema simjibu wala simsikilizi, nikaishia hapo hapo, kwa sababu kila ukiendelea kusikiliza mbele wakutana na vitu vya kukushawishi kujibu. Sasa sisi mbele yetu tuna Ar-Rafidha, kuna Sufia, kuna Al-Khawarij, kuna mahizbi wana kauli, wana nufudh, kuna watu ahlul batil, ahlul fisq wal fujur, wote wanahitaji qist na rad. Bali kuna awamu almuslimin wanahitaji, waislamu wa kawaida wanahitaji irshadat, hata kujua dini, hata kujifunza itikadi, hata kujua mambo ya haki. Nadhani kuwapatiliza wao na kuwafikishia ujumbe ni aula zaidi kuliko kujishughulisha na watu ambao yuhibbuna dhuhur. Kwa nikasema hawa waacheni, msiwaguse. Kitu kingine pia nilichokizungumza, nikawa nimezungumzia kuhusiana na akhi mmoja ambaye yuko huko Uingereza, Muhammad Bawaziri, na website yake. Nilimzungumza huyu kwa sababu ya baghi ambayo anaifanya, na kuna baadhi ya ndugu zetu hapa katika markazi hii Walijaribu kuwasaidia kama wanavyosaidia watu wengine, kuwasaidia Waislamu wenzao katika kusoma. Wajaribu kuwasaidia ili kusoma, lakini mwisho wanawaambia kwamba hapo itabidi muondoke, msipoondoka tutakusaidia na hivi na hivi, kuonyesha kwamba sasa wanadhihirisha yale yao na uadui na kumsifia Abdallah. Abdallah na ilmu, amehifadhi kweli kweli, na hivi na hivi kadha kadha. Kwa hiyo wanafanya tashkili na kuwafanyia watu kwamba waondoke katika markazi hii. Pia wakaahidi kwamba tutamuondoa sisi Abul Fadhl katika website. Sasa nikaona kwamba atuhaddiduni, mnanitisha na website chenu, mimi nilikuwa sikitaki. Sasa nikaona mambo yamefikia hapo na maneno mengine mengi, siku nikija kumzungumza nitakuja kuyataja. Sisi tutasaidia pale. Sasa nitakuja kuelezea siku moja nini wamesaidia. Sisi si shani yetu sisi kujibishana na watu wengine hawajulikani katika dawa. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna mtu mmoja ananiambia, lakini zile durusi zote si zako tu zimeondoshwa pale, inaonekana kuna marekebisho ya kweli vivyo itakavyokuwa. Lakini pale pia ukifungua utakuta kuna makala kuhusu makhawarij wa kiibadhi, imeandikwa makala ndefu. Sasa yeye isome ile makala alafu rejea kwenye kitabu changu Wailul likulli afakin athim, soma ile makala, soma katika peji ile ilikuwa ikizungumza fatawa za wanawachuoni wa kiibadhi dhidi ya ahli sunna au dhidi ya Waislamu wengine. Ni yale yale maneno yangu nilizungumza, lakini hawakuandika nani kasema. Chukueni maneno ya shekhe zenu mweke, sisi wa nini? Sisi hatufai. Toa, andikeni yenu. Kwa hiyo kuna tadlisi pia, wakati mwingine mtu achukue maneno ya mtu ayafanya kwa mani yake na si yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tujishughulishe na masala ya kusoma. Awamu muslimin, Waislamu wa kawaida wataka durus, wataka mambo ya ilmu, wataka kufundishwa aqida, wataka kujua haki. Kadhalika kuna almunharifun, wataka kutahadharishwa. Kuna mambo mengi ya kufanya kuliko kuangalia watu hawa ambao Allah ashawanyima, hawana khair, wanataka kutafuta milango ya kupaza sauti zao na kuminyana maduati. Kwa mimi nawanasihi maduati wote wa da'wa salafia, kadhia ya hajawira imekwisha, mlango sisi tumeufunga. Akiibuka huko Hajuri, mkisikia kaibuka Hajuri kutoka pangoni, khalas watu waanze mapambano. Lakini maadamu yuko kimya, amejifukia huko aliko, hasemi kitu, na watu washafahamu, kwa sababu lengo ni kufahamisha watu, watu washafahamu, khalas watu waendelee na dawa. Sasa ikitokea mnasaba kidogo, uweza ukagusa kidogo ukapita, lakini si hawa. Haina haja kuwapa maneno makali, kufanya hivi, kuzungumza vile, kwamba hawa kadha, kwa sababu wao hayo maneno makali ndio wanayoyataka, ili na wao wazidishe zaidi kutukana. Kuna mmoja akasema anatukana, alafu kwamba barakallahu fikum, barakallahu fikum, tusi, barakallahu fikum, tusi. Lakini mhadhara wote barakallahu fikum, alafu tusi. Sasa barakallahu fikum hii ni cha kupozea, sio? Sitaki kuzungumza sana, yatosha mpaka hapa. Tumuomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku ukweli kwa upande wake, as-sidq fil amal. Tumuomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku ikhlas katika amal, aturuzuku taqwa wal khashya fi sirri wal alan, aturuzuku Allah ilmu yenye manfaa ambayo itatunufaisha sisi na mujtamaa wetu. Allah atuweke kabul, Allah atunufaishe kwa ilmu na atukingi na shari za maadui, atukingi na shamata na furaha za uadui wa maadui wetu, na yoyote ambaye anadhamiria shari na uovu, Allah tabaraka wa taala atutoshe naye na shari yake imrudie mwenyewe. Ala kulli hal, tumuomba Allah tabaraka wa taala atufungulie milango ya khairat, tusimame katika hii dawa na atupe thabati ila yaumi tanad. Hadha subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.